Kuiandika, msiwe na wasiwasi. Nitakupitisha pia kwenye habari nyingine ambazo mnapenda kujua, lakini ikiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, karibu sana. Hapa huwa tunakutana kila siku, tunapeana update na tunazungumza kuhusu Manchester United kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo subscribe hapo mapema kabisa ili usiwe unapitwa na habari hizo, like pia na kushare video zetu, lakini pia tufuate kule Instagram, X na TikTok. Kote huko tunapatikana kwa jina hilo hilo la United_TZA. Basi hapa nimekamilisha kuhusu kila ambacho Ruben Amorim amezungumza kuhusu michezo ambayo kuhusu mchezo unaofuata. Sasa hivi naomba nifanye preview kidogo kabla sijapitia maoni yenu, naomba nipitie mchezo ambao unachezwa leo baadaye hapo katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Nataka niangalie kidogo huu mchezo ambao utacheza leo. Ni mchezo dhidi ya Nottingham Forest. Ni mchezo mgumu kwa sababu tunaweza tukaona ubora wa Nottingham Forest msimu huu. Kwa hiyo nafikiri ni vizuri tupitie tena mchezo huu. Sawa, karibu sana. Leo Manchester United watakuwa uwanjani mishale ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, watakipiga dhidi ya Nottingham Forest. Nottingham Forest ambao kusema ukweli msimu huu wamekuwa na msimu bora sana, kwa sababu hadi sasa hivi tunapoongea wana pointi 54, wako katika nafasi ya tatu ya Premier League, wanafukuzia nafasi za Champions League mwakani, na kuna uwezekano kwamba Man City asitoboe, lakini wao wakawa kwenye Champions League mwakani. Wamekuwa na msimu bora sana msimu huu Nottingham Forest, kwa hiyo ni mechi ngumu kusema ukweli, lakini uzuri ni kwamba tunakutana nao katika kipindi ambacho tumeshaimarika kidogo, kwa hiyo angalau tuna nafasi kidogo. Mchezo huu utachezwa saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki na itacheza katika uwanja wa The City Ground katika mji wa Nottingham, Nottinghamshire, na itakuwa ni mechi ya 30 ya Premier League. Bado mechi ngapi hapo? Maanake baada ya mechi hii itakuwa bado mechi 8 msimu huu tumalize kabisa. Tukiangalia fomu ya timu hizi mbili, kusema ukweli zote ziko kwenye fomu nzuri, kwa sababu Manchester United katika michezo mitano iliyopita najua hatujafungwa. Naomba nikwambie hivyo. Katika michezo mitano ya mwisho Manchester United hatujapoteza mchezo hata mmoja, tumeshinda mbili za mwisho na tumepata sare michezo mitatu ya kabla ya hapo. Lakini Nottingham Forest pia katika michezo mitano ya mwisho pia hawajapoteza mchezo hata mmoja, wameshinda michezo miwili kama sisi, lakini pia wamesare michezo mitatu, na katika sare hizo kuna sare ya bila bila ya mwisho dhidi ya Brighton and Hove Albion. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba katika mchezo huu ni kama tunafanana fanana kwa form, japo kwa msimu kwa ujumla Nottingham wako kwenye msimu bora kuliko sisi, kwa sababu wako katika nafasi nzuri ya ligi. Kwa hiyo kutakuwa na changamoto kidogo leo tukikutana nao tena katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa sasa Nottingham Forest baada ya michezo 29 ana pointi zake 54 na yuko nafasi ya tatu kwenye ligi, wakati Manchester United tuko nafasi ya 13 baada ya michezo 29 tuna pointi 37. Nottingham Forest katika michezo sita, michezo mitano ya mwisho kila mchezo wamefunga goli, lakini pia wana clean sheet nyingi zaidi msimu huu. Hilo jambo la kujua. Huyo kipa wao anaitwa Sels, anadaka sana mpira na amepata clean sheet nyingi sana msimu huu. Ndio timu ambayo ina clean sheet nyingi zaidi msimu huu, zaidi ya clean sheet 12, na katika performance za nyumbani ndio timu bora nyumbani msimu huu, kwa sababu ipo katika nafasi ya tatu kwa timu ambayo imepata pointi nyingi zaidi katika uwanja wake wa nyumbani, na leo tunaenda katika uwanja wao wa nyumbani, kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana. Lakini kwa upande wetu sisi katika mechi tano za mwisho tumefunga goli 10, kwa hiyo hiyo ni wastani wa goli 2 kila mechi. Kwa hiyo angalau hivi karibuni ni kama tumeanza kupata magoli, ni kama tumeanza kutengeneza magoli zaidi, ni kama tumeanza kufunga magoli zaidi kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo kidogo inatupa hamasa kuelekea katika mchezo huu. Lakini pia Bruno Fernandes yupo kwenye fomu ya maisha yake, kwenye fomu ya hali ya juu sana, na kama mimi labda naweza nikawa muongo, naomba mtu kwenye comment hapa niandikie maoni yake. Mimi nafikiri Manchester sasa hivi, na sio sasa hivi tu, kwa misimu mitatu iliyopita na kuanzia sasa hivi, tunamtegemea kwa asilimia kama 90 Bruno Fernandes. Bruno Fernandes akiwa kwenye fomu ya maisha yake, timu ina perform vizuri. Hata kama tunapitia hali ngumu, lakini unaweza kuona kwamba tunamtegemea zaidi Bruno Fernandes. Kwa hiyo Bruno Fernandes akiwa kwenye ubora wake wa hali ya juu kama alivyo sasa hivi, timu inakuwa inapata matokeo kwa sababu atakuwa na deliver assist, atakuwa anafunga magoli. Kwa hiyo hii ndio jambo la kufurahisha kwa sasa hivi, kwa sababu angalau Bruno Fernandes yupo kwenye fomu ya maisha yake, na maana yake ni kwamba tunakuwa tuna uwezekano wa kupata matokeo kwa sababu tunamtegemea zaidi Bruno Fernandes. Lakini ningependa kwenye comment hapo mniandikie, labda mimi nakosea kuhusu hilo, lakini naamini Bruno Fernandes ndio engine ya timu ambaye kwamba akiwa kwenye form timu inafanya vizuri sana, na akidrop timu inapotea, na ndio maana utakuta watu wengi wanamlaumu zaidi Bruno kwa sababu ni mtu ambaye tunamtegemea zaidi. Siku asipo perform timu inapotea, na siku akiperform timu inawaka vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kwenye form ya maisha yake, na hilo inaweza ikawa ni chachu kubwa sana leo kwenda kwenye mchezo wa leo. Katika michezo mitano iliyopita amefunga goli 10 na Bruno Fernandes ndio mtu ambaye ametengeneza chance nyingi zaidi katika klabu ya Manchester United, amecheza chance 12, lakini bado Alejandro Garnacho ndio mtu ambaye ana mashuti on target mengi zaidi katika kila mechi. Kwa hiyo he gets in the box so much, na maana yake ni kwamba anapata mashuti zaidi, lakini unfortunately Garnacho ni mtu ambaye hatumii chance zake vizuri sana. Kwa hiyo anatupa wakati mgumu sana wakati mwingine kumpanga kwa sababu anakuwa hatumii zile nafasi ambazo anazipata. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi kuelekea mchezo wa leo. Naomba nitoe maoni yangu kuhusu mchezo wa leo. Nafikiri itakuwa ni mchezo mgumu, lakini ninatarajia kwamba kwa sababu tumekuwa kwenye fomu hivi karibuni tunaweza kuwashangaza Nottingham Forest, japo kuwafunga katika uwanja wao wa nyumbani na mechi za hivi karibuni ambavyo wanakuwa wakiperform, kwa sababu kweli natilia mashaka, lakini naamini kwamba ikiwa watu wengi watakuwa kwenye form kama ambavyo tulikuwa nayo kabla hatujaenda kwenye international break, naamini tutakuwa kwenye hali nzuri zaidi ya kuweza kupata matokeo katika mechi ya leo. Sasa hapa naomba nikwambie kikosi ambacho mimi nafikiri kinaweza kuanza katika mchezo wa leo. Ni utabiri tu wa kikosi ambacho kinaweza kuanza, lakini sitatabiri matokeo kwa sababu nafikiri mara nyingi watu wengi wanasema kwamba nikitabiri matokeo tunafungwa. Kwa hiyo sipendi kutabiri matokeo siku hizi. Napenda tu nizungumzie tu kikosi na kile ambacho mimi natarajia kwenye mchezo wa leo. Leo nafikiri kikosi kama unavyokiona hapo, nafikiri hicho ndio kikosi ambacho kinaweza kuanza. Ningependa kwenye comment hapo niandikie unaweza kubadilisha nini kwenye kikosi hicho ikiwa ingekuwa ni wewe. Hapo kumbuka nimepanga wale ambao naamini wako fit wataenda kucheza leo. Kumbuka Leny Yoro hajawa fit bado, sidhani kama ataanza, lakini pia Maguire anaweza kaanza leo labda. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho mimi nafikiri kinaweza kuanza leo. Ningependa wewe uniandikie maoni yako hapo kwenye hicho kikosi, wewe ungebadilisha nini ikiwa ungepewa nafasi ya kupanga kikosi leo, ungebadilisha chochote kwenye kikosi hicho? Sawa, mimi nafikiri kama kawaida, nafikiri Onana ataanza golini leo kama kawaida, lakini nafikiri beki tatu za nyuma itakuwa ni Mazraoui, De Ligt na Maguire ambaye amerudi, yuko fit kucheza. Kwa hiyo nafikiri the best available option hapo ni De Ligt, Maguire na Mazraoui katika upande wa beki, Mazraoui akiwa katika ule upande wa beki wa kulia. Lakini kwenye wingbacks nategemea kumuona Diogo Dalot upande wa kulia kwa sababu Dorgu amerudi, suspension yake imeisha bwana. Kwa hiyo kijana atakuwa live leo, karibu kwenye show zake. Tunaona alichokifanya kwenye international break dhidi ya Portugal, alikinukisha hatari. Kwa hiyo na alikuwa kwenye nafasi ya winger siku ile kwa wingback. Kwa leo tunatarajia na kumuona akiendeleza ubora wake katika nafasi hiyo ya wingback. Kwa nategemea kumuona Dorgu na Dalot kwenye wingbacks, alafu Bruno Fernandes na Manuel Ugarte wakiwa katikati kwenye midfield. Alafu pale juu nategemea kumuona Joshua Zirkzee na Alejandro Garnacho, alafu Rasmus Højlund ambaye pia ameingia kwenye fomu hivi karibuni, amefunga mechi mbili mfululizo, basi anaweza kaa kwenye kikosi cha leo hapo juu. Naomba hapo kwenye comment uniandikie kile ambacho unaweza kubadilisha kwenye kikosi hicho. Kwa hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kitaanza mechi ya leo, na natarajia kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri katika mechi ya leo, lakini sasa tabiri, ila kitakachoamua leo hasa ni form ya Bruno Fernandes. Akiwa kwenye ubora wake, naamini tunaweza tukapata matokeo, lakini ikiwa hali ni ngumu kwa Bruno Fernandes, naamini timu ita struggle zaidi. Sitakwambia matokeo, lakini naamini kwamba leo tunaweza kupata matokeo mazuri. Kwenye comment hapo naomba uniandikie maoni yako kuhusu mechi ya leo na kila ambacho tunaweza kutarajia kwenye mechi ya leo. Naomba nianze kupitia maoni yenu sasa. Dakika hizi za kufuata ni za kupitia maoni yenu, lakini pia nitakupitisha kwenye habari nyingine pia chache za usajili. Nimeona watu wengi wanaulizia. Nitakupitisha kwenye habari chache ambazo zimetokea hivi karibuni kuhusu transfers hasa. Kwa hiyo nitakupitia pia kwenye habari hizo. Sawa. Maoni yenu kwa ujumla ni mengi na nitajaribu kupitia yote kadiri ambavyo inawezekana. Naanza na Amili Abdu. Kuna mtu amesema maoni ya mwanzo hayaonekani. Mbona maoni nayaona mimi kwangu nayaona yote huku. Comment naziona zote hapa. Tuko live, kwa hiyo unapoandika comment zikiwa nyingi zinapanda juu. Kwa hiyo manake ukishafika chini huku zile za juu wewe huwezi kuziona mpaka uscroll tena kurudi juu ndio unaweza kuziona. Lakini mimi hapa naziona zote. Kwa hiyo usijali, nitasoma comment zako zote. Comment ya kwanza kabisa hapa ilikuwa ni Amili Abdu ambaye ametuandikia kwamba naona umeandika tunajiamini but sio kwa Nottingham, hawa wanao compete na Arsenal kwenye nafasi ya pili. Yeah, kusema kweli Nottingham Forest ni timu ngumu. Lakini hichi ambacho nimekiandika hapo ni kile ambacho alisema Bwana Ruben Amorim, sio mimi. Ndio maana nimeweka zile alama za kufunga na kufungua semi. Ruben Amorim alisema kwamba katika mechi hii tunajiamini zaidi kuliko ambavyo tulivyokuwa mwanzoni, kwa sababu timu yake anaamini kwamba ipo kwenye form kuliko ambavyo ilikuwa mwanzoni, na anaamini kwamba pia timu imekuwa na improvement hivi karibuni. Kwa hiyo hicho kinamfanya aamini kwamba tunaenda kwenye mechi hii tukiwa tunajiamini zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema Ruben Amorim. Lakini kusema kweli, Nottingham Forest ni timu ngumu sana, timu ambayo iko nafasi ya tatu kwenye ligi na inapambana na Arsenal, sio timu ya kitoto, na hapo kwenye form sana ya maisha yao. Jaya Blue unasema leo nijibu maoni yako, sijaona maoni yako. Okay, nitayajibu yote. Emmanuel Mwamajuja, Mwamajua, I'm sorry kama nimekosea jina lako, lakini ni Emmanuel Mwamajuja anasema kwamba anatamani sana tubebe Europa. Ni kweli kabisa, naamini tunaweza kubeba Europa pia leo. Nabao Designer anasema kwamba tupo vizuri sana ndugu yangu, wachezaji wapo sawa na kochi anajidai. Yes kabisa, yuko vizuri kabisa na leo tunaenda kuwashangaza Nottingham Forest. Baba Mili, karibu sana kwenye live session. Anasema kwamba Tyre Johannes Chisco Malacia bwana yupo kwa mkopo PSV, kwa hiyo tuendelee kumpa muda. Ameenda kwa mkopo, hajakichafua sana, kwa hiyo nafikiri there's no news. Nabao Designer amesema kwamba tutafunga 3-1. Kwa utabiri wa Nabao Designer anasema kwamba tutawafunga Nottingham Forest 3-1. Naomba jamani mutunze hiyo comment ya Nabao Designer. Tusiposhinda tutakuja hapa tumtafune kwenye live session baada ya mechi. Sawa, lakini pia Nabao anasema Bruno the best. Tunakubaliana kabisa. Asante sana Jayo Blue, maoni yako nimeyaona. Jayo Blue, naona maoni yako nayaona. Unaona ninavyoona? Naona umeandika sawa, umeandika okay. Kwa hiyo nayaona maoni yako. Sio kweli kwamba sio maoni yako. Ninayaona. Ni swala tu la wewe kuja hapa kwenye live session na kuandika maoni yako, sawa? Blessing Barak anasema kwamba maybe man next year tuko moto kabisa. Let's hope for the best. Kila mtu ana hope hivyo. Kwa hiyo kila ambacho anakiongea Barak hapo na mimi nakiamini kwamba msimu ujao tunaweza kuwa kwenye position nzuri zaidi kuliko msimu huu, lakini lazima klabu kwanza ifanye usajili, lazima ipewe nafasi ya kusajili watu, lazima pia iondoe baadhi ya watu ambao hawastahili kuwepo hapo. Gaddafi Mohamed, asante sana kwa kwenda kutusupport. Jamani Gaddafi, Amili, Emmanuel na wengine wengi na Bao Designer na wengine, mmekuwa mkisupport sana kwenye channel yetu, mnakuja kila siku, mnaandika maoni yenu, mnafuatilia, mna like, mna share video. Kwa kweli wale wote ambao mnafanya hivyo mimi nawashukuru sana. Na Gaddafi Mohamed pia ni miongoni mwa watu hawa. Ametuandikia hapa leo, anasema kwamba Ruben Amorim namwamini sana, hajawahi kuniangusha, ila leo kaka tunashinda United kwenye moto, kwenye moyo, kwenye moto. Ulimaanisha nini hapo? Kwenye moyo au kwenye moto? Sawa. Lakini kikubwa hapo ni kwamba umesema kwamba tunashinda. Yes, mimi naamini tunaweza kushinda pia mechi ya leo. Jamani, endeleeni kusubscribe, endelea kulike pia na kushare videos zetu. Amili Abdu tena anasema kwamba Bruno sio misimu mitatu mwanzo wa msimu alianza kufeli akawa anashuti ovyo ovyo, alafu makadi mfululizo labda tuseme nao kajirudi. Yes, kuna kipindi kweli Bruno alipitia hali ngumu hapo katikati. Nafikiri pia ni hali ambayo anasema Ruben Amorim kwamba Bruno Fernandes ni mtu ambaye anataka sana timu yake ishinde, kwa hiyo anapambana, wakati mwingine ana lose it, anakuwa ana undergo craze kwa sababu ya kutafuta sana ushindi kupita kiasi, lakini kwa ujumla ni mtu ambaye tunamtegemea sana afanye vizuri, na akiwa kwenye fomu yake Bruno Fernandes kwa kweli tunakuwa hatari sana. Stars anasema kwamba leo tuna win bro 2-0 au 2-1. Okay, sawa, utabiri wako ni mzuri sana. Amili Abdu pia anasema kwamba Maguire anasababishaga tunafunga magoli ya mapema asipokuwepo Martinez. Hapana bwana, siku hizi Maguire mbona anacheza vizuri sana. Hapa Amili Abdu umetupiga. Au hujaangalia mechi hivi karibuni? Maguire wa siku hizi, Maguire siku hizi hawana noma. Yaani Akiwa pale Maguire na De Ligt pale nyuma, ndugu yangu, kufunga goli ujipange. Kwa hiyo nafikiri Maguire pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya resurgence kubwa sana toka amekuja Ruben Amorim, na Maguire ni perfect fit kwenye back tatu kwa taarifa yako, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa protected, lakini pia ni mzuri sana kwenye clearance. Hana speed, lakini ana nguvu, anajua kupiga vichwa, na nafikiri toka Ruben Amorim amekuja kumtumia kwenye back tatu, Maguire amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nisimlaumu sana. Lakini asante sana kwa maoni yako. Gaddafi Mwemode pia amesema kwamba kwangu wachezaji wote walioko mkopo wasirudi. Umenikumbusha kitu bwana Gaddafi Mohamed, ni kitu cha msingi sana. Unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Kwa mfano, mtu anaweza kaona labda Scott McTominay anafanya vizuri sana kule Napoli. Ni kweli anafanya vizuri Napoli Scott McTominay, lakini alikuwa anafanya hivyo Manchester? Ndio, labda alikuwa anafanya hivyo, lakini kusema ukweli, Scott McTominay maybe United sio level zake. Yaani mtu kama McTominay, mtu kama Antony, mtu kama Rashford kwenda kule wakafanya vizuri, maana yake ni kwamba tunasema kwamba kwa Kiingereza kwamba they have found their level. Maana yake sio kila mtu anaweza kaperform vizuri Manchester United, kwa sababu kucheza Manchester United na wakaperform vizuri sio sawa sawa na kucheza Aston Villa, sio sawa na kucheza Nottingham Forest kama ambavyo alivyo Elanga, sio sawa na kucheza Napoli kama ambavyo alivyo McTominay, kwa sababu ina kitu kikubwa zaidi kucheza Manchester. Mentality yako, pressure ambayo utakabiliana nayo, performance mentality, watu ambacho wanatarajia kutoka, matarajio ambayo watu wanakuwa nayo kuelekea ni makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana wengine wanashindwa kuperform vizuri Manchester, alafu wanaperform vizuri sehemu nyingine. Kwa hiyo wale wote ambao wameondoka Manchester na kwenda kuperform vizuri sehemu nyingine, haikugarantii kwamba wakirudi watafanya hivyo hivyo. Wanaweza kurudi wakapoteana vile vile. Kwa hiyo nafikiri hizo ndio level zao. Tushukuru kwamba wameperform vizuri, maana yake ni kwamba mtu kama Rashford akiperform vizuri Aston Villa tutapata pesa, atanunuliwa kwa pesa nzuri. Mtu kama Antony akifanya vizuri Betis tutapata pesa, kwa hiyo tunaweza kusajili mchezaji wengine. Lakini kwao project zao ndani ya Manchester zilishafeli, na hivyo tuwaache waperform vizuri sehemu nyingine, lakini wasirudi, kwa sababu wakirudi vile vile wanaweza wakafanya majanga tu vile vile, kwa sababu Manchester ni levels tofauti na zile klabu ambazo walizonazo siku hizi. Sawa, Amelia anasema kwamba umeona kazi. Kwanza Gaddafi anasema kwamba Maguire sio